Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapa sasa baada ya Mange Kimambi kuwa ameandika ujumbe wake kwenye akaunti yake Instagram kwamba bwana, wale ambao walikuwa na hofu kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto tayari bwana ameshaachiwa huru na kila kitu kiko poa, yuko home.
Hamisa.
Unaona, sasa hapa comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba yani, jamani, sijui kwa nini wanamuonea huyu dada wa watu, wanamuonea sana Hamisa wa watu, yani kila baya eti ni yeye tu. Kaa na wamkome bwana, kwa kweli kazaliwa naye hajatokea tu maabara. Kwamba huyu hapa analalamika kwamba kila baya ambalo watu wanalisikia wanamrushia Hamisa.
Wanamrushia Hamisa.
Huyu hapa akasema jamani, hadi nakosa raha kwa kweli, wanamuonea mpaka anasema kwamba wanamuonea mpaka nachambana na watu kila siku humu Insta kumtetea tu yeye.
Mashabiki zake hao wewe umeamua kushabikia upande huo, inabidi usimame na bosi wako na mtu ambaye unamkubali.
Okay.
Kwa mtu anayekuja kumtukana unakuja juu una react.
Sasa anasema kwamba wanamuoneaga sana mpaka anachambana kila siku na watu ni Insta.
Insta.
Wanatakiwa hata Hamisa akimuona ampe hela.
Ampe chochote ambaye si vizuri sana. Kwa Hamisa akapata yeye kasi kwa maana yake inaonekana sasa nani Kajala alikuwa ameshapeka na nili kesi mapema kabla ya Hamisa.
Ya kabla ya Hamisa, si ndio maana kutaimiana sasa.
Oh, yeah. Sawa sawa. Ndio maana hata kufuta alisema asifuti kwa sababu mimi kesi nishapeleka
Na huenda Kajala alipo tu mgusa Hamisa akajua hapa tayari nimeshaamsha kesi, nimeshaamsha kesi hapa kwa kawai mwenyewe mahakamani.
kesi hapa
Huyu mwingine akaja akasema kwamba vitu vingine naye bwana anajitakiaga. Ukiweka urafiki na mtoto mdogo kuna muda utaongea neno na ukajisahau kama upo na mtoto mdogo. Anasema kwamba inategemeana na huyo mtoto mwenyewe ana upeo kiasi gani. Naongea hivi hata mimi ni muhanga, nilikuwa karibu sana na wakubwa nikawa nasikia mengi sana kuhusu wao. Anasema nikajikuta nina shauku ya kutaka kuyatendea kazi.
Kwamba yeye alikuwa ni mdogo akawa anasikia stori za wakubwa.
Ila alikuwa
Okay.
anasema kwamba urafiki na mtoto mdogo sometimes unakuwa haufai kwa sababu itafika wakati labda utajisahau, utaongea hiki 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 hiki, sometimes mtoto akasikia akataka kuyatendea kazi.
Uanze kuongea mambo ya kikubwa.
Kwa sababu kwamba yani siku hizi watoto wadogo wanapenda mabalaa na kwa umri wa Paula ndo kabisa.
Madada wengi sana kiukweli, ya sure. Siku hizi madada wengi wenye umri kama Paula miaka 19, 18, 20 wako moto.
Kwa sababu kwamba kweli kabisa shoga yangu, it's too much. Kwa sababu kwamba kama ulisoma maelezo ya Hamisa, alisema Paula aliomba atolewe lunch kwa kuwa wamezoeana kama familia, akaona hamna tabu kwamba alimtoa na alimrudisha salama kwao, na mama yake alimpokea mtoto mzima kabisa. Sasa ni kama wewe aje mtoto wa familia wa family friend yenu atake umpeleke mahali na unajua kabisa unaweza, jamani, si unampeleka tu? Sioni kosa la Hamisa, labda kama alifanya kwa siri kumkutanisha na Rayvanny, basi hapo ni kosa kubwa.
Lakini sio kwa maelezo yale ya mwanzo kwamba ya mtoto aliomba nipeleke lunch, sima mdogo nipeleke lunch, akawa amempeleka hapo anakosa. Labda kama kuna siku nyingine tena ambayo alimpeleka kwa Rayvanny.
Kwa sasa kwamba unamkuadia kwamba unamkuadia wa kwako unyamaze wewe eh? Sijui maana gani kwamba unamkuadia wa kwako unyamaze wewe. Kwa sasa kwamba sio kwamba namchukia Hamisa jamani, ila mama mtu mzima unawezaje kuwa rafiki wa binti wa sekondari?
Yes, hatari sana.
Kwamba mama mtu mzima unawezaje kuwa na rafiki
Mtoto wa sekondari.
mtoto na mtoto wa sekondari? Kwa sasa kwamba hakuwa na kosa jamani.
Da.
Kaombwa na mtoto, mbona inatokeaga sana na kabla hajampeleka basi alimuomba mzazi. Mimi sidhani kama Hamisa ana tatizo lolote, au sio? Kasa kwamba ungesoma alichokiandika Hamisa usingehoji kuwa ana urafiki. Mtoto kamuomba mwenyewe akare dina. Sidhani kama ni urafiki tu, na ndio sababu alimshirikisha mama yake akamuomba kwamba mtoto ameomba nimpeleke dina.
Sio kwamba ya rafiki yake, hapana, ila ni mtoto wa star mwenzake.
Mwenzake.
Mimi nimemuelewa huyu.
Yeah.
Anasema kwamba sio kwamba Hamisa ana urafiki na mtoto, ila Hamisa ana urafiki na mama.
Na mama ambao ni Kajala mwenyewe.
Kajala mwenyewe. Na mtoto anafahamu kwamba Hamisa ni rafiki yake mama. Kwa hiyo hata kama nikimfuata nikamwambia bwana Hamisa, nipeleke menu leo nikale lunch huko, sidhani kama kuna kosa lolote.
nipeleke kwenye msosi,
Na Hamisa kitu ambacho alikifanya akaamua kumuomba sasa rafiki yake Kajala kwamba bwana naomba nikufanyie hiki na hiki na hiki, mtoto wako akaomba, akasema sawa.
ambao ni mamake na Paula,
Kwa sababu kwamba jamani, hicho ndo kinacho mkosti sasa. Alijifanya roho safi leo imekula kwake. Kwa sababu kwamba jamani, kwa lipi wanasema kwamba kweli wanamuonea sana Hamisa, hana kosa lolote. Kwa sababu kwamba wamkome wapi, yeye ndo ana kielele na kujifanya kuwawadia wengine. Mbona yeye kwamba yeye mbona yalimshinda kwa Mondi. Kwa sababu kwamba aache kuwa na urafiki na watoto. Paula ni mtoto mdogo sana. Kuwa na urafiki na Hamisa ni kosa kubwa kisheria. Sasa kwamba sasa nyie mna uhakika gani kama amemkuadia jamani?
Jamani.
Kwa sababu kwamba unafanyaje urafiki na mtoto mdogo na ubibi wote ule ndo akome sasa. Kwa sababu kwamba tatizo jamani hilo ni wivu tu. Hamisa ni mzuri bwana, mnamuonea wivu. Gasa kwamba hawajitambui. Huyu Hamisa ana mengi sana amejificha. Kwa kudhani anaonewa. Atatokaje na mtoto mdogo outing? Kuna jambo lililojificha hapo nyuma ya pazia. Kwa sababu kwamba kwani kwenda lunch na mtoto mdogo ni kosa au hiyo outing ilimaanisha nini jamani? Mwingine sasa kwamba haingii akilini, kwamba haingii akilini utoke outing na mtoto umpeleke akale. Hiyo outing na Rayvanny mumurewesha na pombe. Maana gani? Kwamba haingii akilini utoke outing na mtoto umpeleke akale. Hiyo outing na Rayvanny mumreweshe na pombe. Vaa husika kama mwanao. Kajala anapitia maumivu gani? Makali sana. Haujui tu. Hapo naona watu wanajaribu kutoa kila mmoja
kwamba yani unamtoa outing alafu mtoto anaenda kumlewesha alafu una Rayvanny.
Okay.
Kwa watu wameamini Hamisa alimpeleka kwa Rayvanny. Baadhi ya watu.
Kwa sababu kwamba wasemaje, anasema kwamba siwezi kuumia na upimbi wa mtu. Mimi ujue kusoma napokusaidia kwamba unadhani wote wanaofungwa wana makosa. Hebu acheni zenu bwana. Hamisa hana kosa lolote. Hata kama akifungwa basi atakuwa amesingiziwa tu. Bwana, hayo ni baadhi ya maoni ya watu. Weka komenti yako hapo chini na sitapita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.